Ladies and gentlemen, siasa ya Kenya inachukua mkono ingine tena. Geoffrey Rigathi Gachagua, the former deputy president, is referring William Ruto as a con man and a thief. Rigathi Gachagua akaendelea mbele na akasema kwamba in towns, in big big towns like Nairobi, Mombasa, Nakuru and even Kisumu, a thief ana snatch bag yako ama ana snatch your wallet. Then at the same time, that thief is making for you noise that you are there, you are the thief. That is exactly what William Ruto is doing. Anakunyang'anya tena anakwambia wewe ndo umenyang'anya yeye. The same narrative which William Ruto used in 2022 campaign is the same narrative he's using right now. But I don't think if he is going to succeed, according to me. You remember very well, William Ruto made almost 200 trips in Mount Kenya, so that Mount Kenya can vote for him and don't vote for Raila. They voted William Ruto in to be the fifth president of Republic of Kenya. William Ruto dump. Once William Ruto dumped their leaders, it is automatically they dump residents of Mount Kenya. Again now, he has started the same trip in western part of Kenya. I don't think if the five counties in western, that is Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia and Trans Nzoia, will not accept William Ruto and let them accept William Ruto at their own cost. Ukiona mwenzako ananyolewa pale, hiyo wembe inaweza kunyoa one day with just time. So according to Rigathi Gachagua, is telling Kenyans that he is not the bad road in Busia. Yeye sio shida ya maji Kakamega. Rigathi Gachagua anaambia William Ruto kwamba yeye sio stadium in Bungoma, kwa sababu hiyo tour yenye alikuwa nayo Western Kenya, the big deal ilikuwa Rigathi Gachagua. Kila mahali anatamka jina ya Rigathi Gachagua, eti mashares nini what. Hiyo ndio viwanda alienda kutatua huko. It is not like that. So William Samoei Ruto anafikiria kwamba Wakenya ni wajinga, and I also urge you in this particular channel that vote for William Ruto at your own cost, because the narrative are just repeating them itself. This is the same same narrative. I saw William Ruto with my naked eye, na hata nyinyi wa Kenya muliona yeye akikula kwa kibanda. Muliona William Ruto akikula mahindi kwa barabara. The same same William Ruto we are seeing in 2025 anakata miwa Kakamega. That tells you that the narrative is just the same. Siasa imefika. Badala sasa aende a campaign Karen, mahali alitoa watu kupeana kazi, ameanza kurudi kwa ground ili kudanganya watu, ndio aende second yake ya pili. I don't think if that narrative is going to work in 2027. Wakenya saa hii wamefufuka akili. We all know that during election monkey business will happen. But even if that monkey business will happen, the magic at which William Ruto, people will vote against him, it will be more high. So that monkey business, it will be more difficult to happen. Then another thing, Rigathi Gachagua anaambia Wakenya kwamba waliahidi watu waende wafanye ABCD, hawajafanya.
Badala wafanye yale wameahidi watu, Ruto akadivert na akaanza kazi zingine ya kukuwa na broad based government. Hatukuwa watu hawakuwa wampiga William Ruto kura ili aende form broad based government. What do you understand by broad based government? In a country like Kenya, where we have more than 60 million people, must have an opposition. That is the truth of the matter. Kenya must have its own opposition which put government in pressure. Saa hii opposition imerudi social media, badala opposition ikuwe iweke serikali on toes ili afanye kazi, hakuna. Badala ameona opposition inaenda kuzidi unga, akawaingiza ndani ili serikali yake ikuwe mongress. Wale wanafuatilia siasa, mlisikia William Ruto akisema kwamba serikali yake, that is 2022, haitakuwa ya mongress kama serikali yenye ilipita ya Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye kila mtu ako kwa serikali, hakuna opposition. Serikali inafanya vitu mbaya mbaya, inaongeza mafuta mafuta kila siku, lakini hakuna mwenye anaongea. Alisimama juu ya gari na akasema kwamba serikali yake haitakuwa mongress. As I speak right now, it is a mongress government. So yale anasema is doing the opposite. What William Ruto is telling us today, he will do opposite ikifika wakati. So I conclude by so saying that trust maneno Ruto anasema at your own cost. Thank you very much. That is what I have for now. And thank you very much for watching my video.